Mbarali. Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge ambao wote walisimamishwa hapa kwa ajili ya kuwapungia mikono, tumekuja kwa wingi kwenye uzinduzi wa kampeni hizi huku Mbarali. Nyinyi wana Mbarali mnafahamu binti yenu, mtoto wenu, dada yenu, baadhi yenu, mama yenu ni mtu ambaye ana ushirikiano mzuri sana na wabunge wenzake. Ndio maana sisi wote tumejikusanya tumekuja hapa. Na mimi wakati huu yeye sio mbunge, tunaamini tarehe 19 atakuwa mbunge, lakini nilikuwa kiongozi wake. Kwa hivyo ninamfahamu. Ni binti ambaye atawapa wanambarali uwakilishi mzuri. Hilo ninamwamini, na ninyi wanambarali naamini mnamfahamu zaidi. Sisi wote tuliokuja hapa mtaendelea kutusikia huko kwenye kata, lakini siku ya leo sisi sote kwa kauli moja tunamuunga mkono Mheshimiwa Bahati Ndingo, na nimemwita mheshimiwa kwa sababu wanambarali mmenyosha mikono ya kumpa kura. Hebu nione tena hiyo mikono. Chama cha Mapinduzi hapa Mbarali, mambo mengi ambayo yamefanyika ameeleza hapo mwenyekiti wa halmashauri. Mbunge huyu alipokuwa mbunge, Mheshimiwa Bahati amefanya kazi kubwa ya kuuliza kuhusu hoja zenu. Ameuliza maswali bungeni, amechangia bungeni kwa ajili ya hoja za wanambarali. Kama alikuwa akifanya hivyo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Francis Mtega, Mungu amweke mahali pema peponi. Sasa mkimpa kura atafanya vizuri zaidi kuliko alivyokuwa anafanya huko mwanzo. Sasa wako watu pengine unajua tukiwa kwenye demokrasia kama hivi kila mtu anapata nafasi ya kusema lake. Lakini Mheshimiwa Bahati, kitendo cha yeye kuja kujishusha kwa wanambarali wenzake ni kitendo cha busara sana. Asitokee mtu akasema oh, huyo alikuwa mbunge, sasa mbona tena anagombea ubunge? Ni kwa sababu ya mapenzi yake kwa wanambarali. Ubunge ule mwingine aliousema mwenyekiti hapa wazazi ulikuwa unampeleka huduma yake nchi nzima. Sasa anataka kuwatumikia wazazi wake wa Mbarali, anataka kuwatumikia wananchi wenzake wa Mbarali. Leo mimi sina muda wa kuongea sana, nimesimama nizungumze kwa niaba ya wabunge. Waheshimiwa wabunge, wakati namalizia, hebu msimame. Hebu msimame watu wawaone. Sogeni hapo tatu. Na hawa wamekuja kwa uwakilishi. Mkiwatazama hapo, wapo wabunge wa mkoa wa Mbeya, lakini hapo yuko mbunge anayetoka mkoa wa Njombe, hapo pia yuko mbunge anayetoka mkoa wa Rukwa. Jamani, mjue kwamba mbunge wenu ana ushirikiano na wabunge wengi zaidi, na wote mtaendelea kuwaona. Kitendo cha hawa kuwepo wake, hiki ndicho chama kinachoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni rais wa nchi, lakini pia ni mwenyekiti wetu. Msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoweza kushughulika na hoja za wanambarali, na tutazishughulikia kwa kumsikiliza Bahati Kenneth Ndingo. Haya, nimalizie kwa kusema nione mikono ya watu watampa kura Bahati